Kaka, mbona unalia? Kakaangu, kulia sio suluhisho la tatizo lako. Mbona wanawake wapo wengi tu kaka, utapata wanawake wengine, hata kama amekusaliti na hata kama unajiona wewe ni maskini, ipo siku tu Mwenyezi Mungu atakujalia utapata. Na hata swala la kupata mwanamke pia utapata. Wewe ni mwanaume tena ni mzuri tu, utapata wanawake wengine tena wenye heshima zao na adabu zao na kujua utu wa mtu. Usilie kakaangu.
Kiukweli moyo wangu unaniuma sana. Moyo wangu unaniuma kwa sababu sikutegemea kama angefanya kitu ambacho amefanya. Yeye ndo mwanamke wa malengo. Yeye ndo mwanamke ambaye nimepanga naye vitu vingi sana. Lakini alichokuja kunifanyia sikutegemea. Niliyasikia kwa watu lakini sikuamini mpaka nimekuja kuhakikisha. Ndio maana moyo wangu unaniuma sana. Si yeye wa kunifanyia mimi vitu kama hivyo, si yeye. Hakupaswa kabisa kunifanyia mimi vitu kama hivyo kwa sababu mimi nampenda.
Kakaangu, useme hivyo.
Lakini haina haja mimi ya kutafuta mwanamke mwingine. Ni bora nitoe kitu duniani. Bora nife kwa sababu hii ni aibu kubwa sana kwangu. Kweli nakwambia yani.
Mbona kaka umefikia pabaya sana hivi kweli kakaangu, ufe kwa ajili ya mwanamke? Mwanamke ndo kusababisha wewe utoe uhai wako duniani, wakati sisi familia yako mbona bado tunakutegemea na tunakuhitaji sana kaka.
Acha tu hiyo hivyo, acha.
Kaka, kunywa tu hata haya maji, kunywa maji.